Wapendwa, mjambo? Vandu vefwe mulembe? Mulembe lundi? Mulembe swa? Mulembe te? Mulembe mia? Muli abalamu? Sisi leo tumekuja hapa kuja kutembea na kijana wa chini, kijana ambaye amedharauliwa, kijana ambaye amepewa ticket akanyang'anywa, akarudishiwa, akanyang'anywa, akarudishiwa, akanyang'anywa. Tumekuja kudhihirisha kwamba haijalishi ulizaliwa wapi, Mwenyezi Mungu anaweza kuinua akipitia kwa watu wake wakuweke mahali. Na sisi tunajua jamii yetu ya Waluhya tuko chini, tuko na umaskini wa hali ya juu, si ndio? Sasa ni wakati wa kuchagua maskini mwenzetu, si ndio? Yule mtu ambaye anaelewa shida zetu, yule mtu ambaye hataenda kuambiwa shida zetu. Ayaya ni kijana ya bodaboda. Bodaboda ni industry ya umaskini, si ndio? Maana mwenye boda anakupatia boda, alafu anakuambia jioni ulete 400 na bodaboda iko na mafuta. Wewe mwenyewe unaenda nyumbani na hakuna kitu, si ndio? Ni umaskini, umaskini. Sasa tarehe 27, watu wangu wa Kisa East, nataka kila mtu ajipigie kura. Kujipigia kura ni kupigia nani? Ni kupigia nani? Sasa sisi tunajipanga mambo ya 2027. Na sisi tumeambia Kenya mzima kwamba ni wakati ya Mluhya. Maana Mluhya amepitwa na Mkalenjin, Mluhya amewachia Mkikuyu, amekuwa na president mara tatu, Mkalenjin wamekuwa wawili, yule wa pili hata kazi imemshinda. Sisi Waluhya na idadi kubwa ya watu, masuala ya kitaifa yakijadiliwa, sisi hakuna. Itafika tarehe 27, unapata watu wa Kisa East wanapigia tu mtu mwingine kura. Sasa nyinyi mtakuwa mnanipatia mimi na Khalwale nguvu au mtakuwa mnatoa nguvu? Maana watakuwa wanasema huyu Natembeya ni kuongea tu, kuongea tu, hana watu. Nyinyi mnaenda kutupa kura sijui wapi, na huyu kijana mnamjua, mnajua wazazi wake, mnajua ile matatizo amekuwa naye, sio mgeni kutoka mahali pengine. Ameshikwa mkono na vijana wenu na chama yetu ya nyumbani na bodaboda wenu. Mtapotea namna gani, watu wangu wa Kisa East, mtupe kura, ati wakati matokeo inatangazwa, ati Abraham Ayaya amepoteza kura? Itakuwa namna gani? Si itakuwa ni aibu kubwa? Sasa mimi nitaongea nini mbele ya watu jamani? Si mtakuwa mmemaliza mimi kabisa? Kupigia Ayaya kura ni kujipigia. Maana hii kura ya 2027 na mambo inaanza mwezi tarehe 27, sio kura ya maendeleo kwa Waluhya, hapana. Ni kura ya kurudisha heshima na hadhi kwa jamii ya Mluhya. Saa hizi viongozi wenu ambao wamechaguliwa wote wako kule Malava, wanaenda wakiambia watu kwamba eti yule mtu wa UDA akichaguliwa kutakuwa na lami, watoto wote wataajiriwa kazi, mahospitali itajengwa, hata wamama watakuwa tu wanajifungua bila mimba. Hawa watu ni waongo bwana. Ati kila mahali kutakuwa na maji. Na yule anaenda kuongea kule, ukienda constituency yake, hiyo kitu hakuna. Malulu Injendi amekuwa mbunge kwa miaka 12. Saa hizi wanatuambia kwamba ile mambo ambayo hakufanya kwa miaka 12, mtu wa UDA akichaguliwa, hayo mambo yatafanyika kwa miezi 22. Hawa watu wanaona ni Mluhya mjinga sana, si ndio? Sisi tunajua kama serikali inawajibika, haiwezi ngojea wakati wa by-election ndiye kuja kutengeneza mabarabara. Watu wanatoa ushuru, serikali lazima ilete maendeleo. Lakini Mheshimiwa Ruto, His Excellency the President of the Republic of Kenya, hana idea serikali inaongozwa namna gani. Ndiposa wanakuja kuambia watu kwa by-election kwamba huyu nitampatia kazi, huyu nitamfanyia hii. The government does not work like that. Kama watu wote wanatoa ushuru, maendeleo lazima iendee watu wote. Haijalishi kama wako na by-election ama hawana nini. Angalia watu wangu, serikali imetangaza kuajiri maofisa wa polisi, lakini National Police Service Commission na National Police Service Wanapigana mpaka wanapelekana kotini. Serikali haiwezi kuajiri askari kwa sababu idara mbili ya serikali mbili wanagombana mpaka wanapelekana kotini. Kama president wa Kenya hawezi kuambia watu wa National Police Service Commission wawache IG, maana ndasimamia command ya polisi, arecruit askari, vijana wetu wapate kazi kwa miaka 4, 5.